Masaa kadhaa yaliyopita ni kuwekea story hapa kuhusiana na Diamond Platnumz kuondoka kutoka Tanzania kuelekea nchini Ghana akitumia ndege binafsi, na ameondoka na timu yake yote kwa maana ya manager pamoja na dancers wake, lakini ilikuwa haijafahamika ni kitu gani ambacho anakwenda kufanya nchini Ghana, ila tayari sababu ya Diamond kwenda Ghana imeshafahamika. Anakwenda kuhudhuria birthday ya bilionea kutoka nchini Ghana ambaye anaitwa Richard Nii Armah Quaye, na huyu jamaa amealika mastaa wakubwa Afrika. Yupo Davido pia katika hii lineup ya mastaa kwa maana ya celebrities ambao wanakwenda. Kuna Diamond Platnumz, yuko Davido, yuko Sarkodie kutoka Ghana hapo hapo, lakini pia nimemuona Stonebwoy na mastaa wengine. Nimeona pia kwenye orodha yupo mpaka Aliko Dangote. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba jamaa ana pesa nyingi sana, na nimepita kwenye peji yake ya Instagram ambayo anatumia Richard Nii Armah Quaye, yani RICHARN NIIARMAHQUAYE, na iko verified. Utaona namna ambavyo jamaa yuko vizuri. Hata hii ndege ambayo Diamond ameitumia kutoka hapa Tanzania ikimpeleka Ghana ni ndege ya jamaa. Nimekutana nayo pia. Hata hii video ambayo unaitazama upande wa kulia ni video ambayo inamuonyesha jamaa akiwa na hii ndege yake kwenye matumizi yake ya kawaida tu. Kwa hiyo ukipita kwenye peji yake nafikiri utaelewa jinsi gani huyu jamaa yuko loaded, anampunga kiasi gani, na anamiliki kampuni ambayo ina tawi hapa Tanzania pia, ni kampuni ya mikopo. Nadhani watu wengi wanafahamu, ni maarufu sana hiyo kampuni hapa Tanzania. Ukipita kwenye peji yake ya Instagram nadhani utaweza kuifahamu vizuri. Hiyo kampuni ina tawi hapa Tanzania, wana tawi Uganda, Kenya, Nigeria na nchi nyingine nyingi sana za Afrika. Jamaa ndiye ambaye mmiliki wa hiyo kampuni na makampuni mengine mengi sana. Ukipita kwenye peji yake pia utaona magari ya kifahari mengi ambayo ameyaposti, anayoyamiliki mwenyewe. Kwa hiyo he's good, na ndio maana amekuwa na hiyo jeuri ya kuwaalika watu kama Diamond Platnumz. Najua wanalipwa hapa, hawaendi tu bure, ni mkwanja mrefu mpaka jamaa anaamua kumtumia private jet Diamond ije kumfuata hapa Tanzania na kumpeleka Ghana. You can see kwamba sio mchezo mchezo. Kwa hiyo ndio hivyo, jamaa ndiye ambaye amemfanya Diamond aondoke hapa Tanzania na kuelekea huko nchini Ghana kwa ajili ya kuhudhuria birthday yake. Una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comment?